Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi kuhusiana na kifo cha LEMUTUZ. Tunafahamu kwamba Mange Kimambi na LEMUTUZ wamekuwa na history, wamekuwa na historia hawa kwa sababu walikuwa wanafahamiana tokea way back. Inasemekana kwamba mpaka walikuwa na mahusiano, lakini sasa vitu ambavyo vimeendelea huku mbele ni kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa akizungumza vitu ambavyo ni vyeusi kumuhusu LEMUTUZ. Yani Mange Kimambi amekuwa akikuwa anamsema vibaya LEMUTUZ, na LEMUTUZ amefariki siku ya jana, na kumekuwepo na habari nyingi sana ambazo zimeibuka tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha LEMUTUZ. Lakini in general kitu ambacho tunafahamu kwamba kuhusiana na LEMUTUZ ni kwamba LEMUTUZ bwana alikuwa ni mtu wa watu. LEMUTUZ bwana alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni kijana fulani hivi mcheshi, anacheka na kila mtu. Watu wengi sana walikuwa wanamkubali hususan katika mitandao ya kijamii, na mara nyingi sana katika mitandao ya kijamii LEMUTUZ alikuwa anaposti vitu ambavyo vilikuwa vinasaidia watu kuwasanua, kuwapa ujanja au kujifunza vitu vingi. Yani alikuwa anajitahidi sana kutoa elimu pia kwa baadhi ya vijana, kuwakumbusha nini wafanye ili wazidi kwenda mbele na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi, yeye alikuwa anaonyesha zaidi vitu vibaya kumuhusu LEMUTUZ. Sasa baada ya kifo cha LEMUTUZ bwana, watu wengi sana walikuwa wanataka wajue kwamba je, Mange Kimambi atazungumza nini kuhusiana na kifo cha LEMUTUZ, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange Kimambi ameposti picha ya LEMUTUZ afu akaandika kwamba jamani, nilikuwa nimelala mwenzenu. Umeona Mange ameanza hivyo moja kwa moja kuhusiana na issue ya kifo cha LEMUTUZ. Ameandika kwamba jamani, nilikuwa nimelala mwenzenu, nikilala huwaga naweka simu silent. Nimekuta missed call kama zote. I think ni kama mwezi mmoja sasa tangu nimpe LEMUTUZ ujumbe humu kuwa ajitayarishe kukutana na marehemu wote aliyokuwa akiwatukana mitusi mizito kuanzia baba yake mzazi mpaka dada yake wa damu Dr. Mwele. Nilikuwa very specific, nikamwambia kabisa kwamba LEMUTUZ, this time utatoka hospitalini ila huna muda mrefu unaondoka. Nikamwambia kabisa abadili maisha yake na amrudie muumba wake, aanze kusali sababu anaondoka anytime. I think wengi mlidhani niliandika vile kwa sababu ya ugomvi wetu or something. Hapana, niliandika sababu nilipewa habari za ndani kabisa, information za ndani kabisa nzima ya kuhusiana na condition ya moyo wake na afya yake as the whole. Na nilihakikishiwa kwamba hana muda, so niliandika kitu ambacho nilikuwa niko sure nacho 100%. Atakaye niona nina roho ngumu ama mbaya, kazi kwako, ila kumbuka huyu mtu alikuwa ananitukania marehemu baba yangu pamoja na marehemu mama yangu Dr. Mwele ambaye kumbuka ni dada yake wa damu. Pale ndipo nilipomtoa LEMUTUZ points zake. Kumtukana baba yangu na kumpandikizia mauongo. Mtu anaweza kumuelewa akasema, mtu anaweza kumuelewa akasema ni sababu ya vita ya mimi na yeye. Pia kuwa na ukaribu na baba yangu, ila kumtukana Dr. Mwele, je, that was just plain evil. Hivi mtu unamtukanaje ndugu yako ambaye ni marehemu kiasi kile? Inabidi uwe na roho mbaya mno. Acheni aende tu marehemu wapumzike kutukanwa. Acheni na yeye pia awe marehemu ili ajue utamu wa kutukanwa mitusi ukiwa umefariki. Haya niwape details za kifo chake jana. Ni kwamba LEMUTUZ alikuwa yuko poa kabisa, tena ametoka out usiku mzima Kalabata. Kafika kwenye apartment alipokuwa anakaa Kariakoo, out of nowhere akadondoka. Mlinzi akambeba na kumpeleka Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja, si mnajua madokta wetu wa hospitali za serikali si wakaanza Wakaanza kujizungusha zungusha pale sijui nini, manesi na madaktari wakiwa wanajivutavuta, LEMUTUZ akakata moto hapo hapo Mnazi Mmoja. Ndio mara rafiki zake wakina Kinje na wengine hapa amewataja wakafika Mnazi Mmoja na watu wengine wakakutana pale. Sasa hivi maiti iko Muhimbili. Maisha haya, jamaa alikuwa anakula bata 5 star hotel, leo kafia Mnazi Mmoja. Haya jamani, msisahau kumpa Kiano pole kwa kufiwa na babu yake. RIP Babu Kiano. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Watu wengi sana walikuwa wanategemea labda Mange Kimambi angeandika vitu vibaya sana, lakini hapana, ameandika ujumbe huo tu na kuhusiana na LEMUTUZ, na pia vile vile amempa mpaka rest in peace, yani apumzike kwa amani na vitu vingine kama hivyo, which sio kitu, haijakaa in a negative way. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini hii ni tofauti kidogo na kitu ambacho amekiandika moja kati ya watu ambao ni watu maarufu huko mitandaoni. Huyu anafahamika kwa jina la PCK. Yeye PCK bwana alisema kwamba atafanya sherehe kutokana na kwamba alikuwa na ugomvi na LEMUTUZ. Sasa baada ya LEMUTUZ kufariki, yeye amefurahi na ameamua afanye, anasema kwamba atafanya sherehe na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho watu wengi sana wamelaani kitendo cha PCK kuzungumza hivyo, kwa sababu ukizingatia kwamba sio ubinadamu. Umeona? Sio binadamu, sio kitu chema, ni kitu ambacho ni cha aibu sana mtu kuzungumza hivyo kumuhusu binadamu mwenzio, hata kama mmegombana lakini ameshafariki, hakuna haja tena ya kuendelea kung'ang'ania maugomvi mliokuwa nayo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na watu wengi sana kiukweli wamekerwa na kitu ambacho PCK ameandika. Kwa upande wa Mange Kimambi watu wamechukulia poa tu, haikuwa kitu kibaya sana alichokiandika, lakini kwa upande wa PCK alichoandika ilikuwa ni kitu kibaya na watu wengi sana wamemuonya na kumsii afute ujumbe ambao ameuandika kupitia kurasa wake wa Instagram kumuhusu LEMUTUZ. In short ni kwamba LEMUTUZ leo ameagwa pale Karimjee jijini Dar es Salaam. Mwili wake umeagwa pale na taratibu nyingine zitaendelea kutangazwa kadri ya muda unavyozidi kwenda na mambo mengine yanavyozidi kuendelea. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa LEMUTUZ, mmoja kati ya watu ambao alikuwa ni socialite, yani ni mtu ambaye alikuwa na influence kubwa tu mitandaoni. Watu wengi sana walikuwa wanamfahamu huyu jamaa, alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, watu wengi sana walikuwa wanampenda kwa sababu katika social event nyingi alikuwa anaalikwa na alikuwa ana participate vizuri tu na wadau mbalimbali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hakuwa mzee LEMUTUZ, japokuwa alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa bado ni kijana tu, lakini kitu ambacho kimefanya afariki ilikuwa ni matatizo ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu, matatizo ya moyo. Nadhani ni kutokana na mwili aliyokuwa nao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.